Kawaida ndoa kati ya Wajaluo na Wakalenjin si mingi sana. Ngoja Wakalenjin kiutu na kwa nini wako karibu sana na Wajaluo, lakini sijui kama mnajua kwa sababu gani Wajaluo wanaoana sana na Waluhya, lakini ni chache sana na Wanandi na Wakipsigis, Wakisii, Wamasai na wa Kuria. Sababu ni mambo ya hii ya kukata kinembe, FGM. FGM. Hiyo ndio sababu Waluhya walikuwa hawakati, kwa sababu Wajaluo wanaoana sana na Waluhya, lakini kwa sababu Wanandi walikuwa nakata, Wakipsigis wanakata, hata Wakisii, Masai na Wakuria walikuwa hapana, sisi tunataka ile earth wire mpaka iwe pale ndio hiyo ndio sababu. Lakini Eunice alisema tofauti na yote, yeye alikuja akaolewa hapa, na sasa sisi tuko hapa kama Malamenyi, tuko familia. Siku hizi Wajaluo wameanza kuwaona tena na Wakisii, kwa sababu sasa wameacha mambo ya kukata. Hata Wakale sasa wameanza kukata sasa. Hivyo sasa mimi najua hiyo nini ndoa itakuwa mingi sasa kati ya Wajaluo. Yeah. Lakini sasa hapo tumekuwa na marafiki wengi sana hapa eneo hii kama jamii. Ndio sababu unaona hii imekuwa pigo kubwa. Maana yake mtoto mdogo miaka 37 peke yake, na hata hakuwa mgonjwa na anakufa. Najua ni chungu sana kwa jamii yote, sisi zote. Kwa hivyo asanteni sana kuja kwa kutusaidia sisi kumsindikiza huyu mtoto wetu. Sasa tuko hapa na tunaona katika taifa letu, tunaona giza. Giza iko katika taifa letu, na kuna chuki mingi sana katika taifa letu. Watu wanapigana, watu wanauana, hasira inakuwa mingi zaidi. Lakini hasira ni so hata ukiona mtu akisema ati yo piga risasi usimuue, piga risasi na uue, hiyo ni sababu ya hasira. Lakini hasira ni nini? Hasira ni hasara. Ndio sababu nimesema hapana, piga risasi, shika, peleka kule, funga ndani, ashtakiwe. Lakini walisema hata katika Biblia kwamba kila kitu yuko na watoto yake na wakati yake. Kuna wakati ya kuzaa, wakati ya kuzika. Kuna wakati ya kupanda na wakati ya kuvuna. Kuna wakati ya kujenga na wakati ya kubomoa. Kila kitu iko na wakati yake. Kila kitu iko na wakati yake na msimu yake. Sasa kuna wakati ambayo ilikuwa watu wanatoka kwa barabara kwenda kuandamana. Lakini kuandamana sio mwisho. Hiyo ni unasema kwa kizungu means one end. Kuna kitu unataka ndio unaenda kufanya maandamano. Lakini maandamano sio kila siku. Iko ni wakati yake. Mpaka iwe kikomo pale ambayo sisi tunasema imefika hapa, sasa tuelewane. Tuelewane. Ndio sababu mimi mwenyewe niliona, nimeangalia, nikasema wakati imewadia. Wakati imewadia ya Wakenya kuketi chini na kuzungumza. Wakati mwingine tulikuwa tunasema tunataka Section 2A itolewe ili tuwe na vyama vingi. Wale wakani wakasema sio, hawataki. Tukasema tunaenda Kamkunji ili tuulize Wakenya kama wanataka vyama vingi au la. Tulijaribu kwenda Kamkunji, wengine wetu tulishikwa tukafungwa. Lakini watu wetu wakijaribu kwenda kule, wengine waliuawa.
Baadaye tukaunda ile chama inaitwa Ford. Tukasema tunarudi Kamkunji. Tukaenda mpaka tukafika. Baadaye sasa Rais Moi akasema tunatoa ile kifungu inaitwa Section 2A. Sasa tukaanza kuunda vyama vingi. Tukasema tunataka tuwe na katiba mpya. Hiyo vile vile haikuwezekana. Ilifika wakati wa sisi kama chama cha NDP tulisema sasa wakati umewadia ya vyama vyote, wapinzani na chama ambayo ni tawala, waketi chini wazungumze pamoja. Watu wenzetu wa upinzani walikataa, wakatuacha. Mimi mwenyewe nilipeleka mswada bungeni ya kuunda kamati ya katiba, na hiyo mswada ikapitishwa. Mimi mwenyewe nikawa mwenyekiti wa Parliamentary Select Committee on Constitutional Review. Tukaongea na Wakenya, tukauliza maoni ya Wakenya kutoka kila mahali. Baadaye wakapendekeza njia. Baadaye tukaandika ripoti yetu ikaenda kwa bunge, tukaunda sasa, ikapitishwa. Baadaye tukaunda tume ya katiba. Hiyo tume ya katiba iliongozwa na Professor Yash Pal Ghai. Ilizuru Kenya mzima kutafuta maoni ya Wakenya. Baadaye tukawa na kongamano kule Bomas of
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.